Naam, aljawab. Masala ya qunut ni masala ambayo kuna ikhtilafu baina wanavyuoni. Kuna wale ambao wanaona kuwa hii qunut ni sunna kubwa, ni katika zile sunna kubwa ambayo mtu ataka asikose kuileta qunut, kama katika madhehebu yetu Imam Shafi'i. Na wameweka ya kuwa lau kama mtu atakuwa kwa kusahau mathalan akawa hakuileta ile qunut, basi itabidi yeye asujudu sijda sahau, yani atasujudu sijda mbili za sahau. Wao wameifanya maanake umuhimu wake ni kama umuhimu wa mtu kusoma sura. Sura ile baada ya kusoma mtu Suratul Fatiha, basi sisi husoma sura. Basi ikiwa mtu amesahau jambo kama hilo, basi huwa akileta sijda sahau, sijda mbili zile za sahau. Kwa hivyo na hii pia amefanya ni katika yale mambo ambayo ni muhimu kiasi hicho, ya kuwa lau kama mtu amepitikiwa akawa hakuleta, hii ni katika madhehebu ya Imam Shafi. Ama katika madhehebu nyinginezo kama Imam Ahmad bin Hanbal na vile vile madhehebu ya Imam Abu Hanifa, wao kwao si sunna kuleta qunut katika swala ya asubuhi, bali kwao ni sunna mahali penginepo kama katika sala za witri na kadhalika. Sasa lakini kwa wale ambao wafuata kwa hivyo madhhabi Imam Shafi, basi ni kama nilivyosema, ikiwa mtu alikuwa alete hii qunut na akawa hakuleta, basi yeye itambidi afanye nini? Asujudu sijda sahau. Lakini mathalan ukasahau pia kuleta zile sijda sahau, pia haina madhara, kwa sababu ni sunna, si jambo la lazima. Na Imam Shafi yeye juu ya kuwa ndiye ambaye ni kiongozi katika masala haya ya qunut katika swala ya asubuhi, lakini alipokwenda kuswalisha Baghdad, alipokuwa amekwenda katika mji wa Baghdad, na mji wa Baghdad yajulikana ya kuwa kule ndiko mahali ambako alikuwa Imam Abu Hanifa ana uongozi mkubwa, na vile vile Imam Abu Hanifa nimewahi kwenda kuswali katika msikiti ambao waitwa Masjid Imam Abu Hanifa. Na hapo ndipo kulikuwa alipozikwa yeye Imam Abu Hanifa. Basi yeye pia alikwenda Imam Shafi akaenda kaswali katika msikiti huo, na kwa ile heshima kubwa aliyokuwa nayo Imam Shafi akakaribishwa kuswalisha. Na mtu kukaribisha kuswalisha ni kuonesha manake ni mtu ambaye wamemtukuza kiasi kikubwa sana, hasa ikiwa ni mahali ambako watu pengine wanafuata madhehebu ambayo si yako, lakini wakakukaribisha wewe ukaswalisha kwa kujua ya kuwa wewe madhehebu yako ni nyingine. Basi Imam Shafi akatumia hikma kubwa sana, hakuleta qunut kama vile kawaida yake katika sala ya asubuhi. Na hili ni jambo ambalo liliwastaajabisha wale waliomfuata, maanake walikuwa wanajua yeye kuwa Imam Shafi ni kawaida yake kuleta qunut katika swala ya asubuhi. Basi ilipomalizika swala wakamuuliza, mbona hukuleta qunut katika hii swala ya asubuhi kama kawaida yako? Basi akasema maneno ya ajabu sana, akasema ihtiraman li sahibi hadha alqabr, ihtiraman li sahibi hadha alqabr, kwa ajili ya kumheshimu yule mtu aliyeko katika kaburi hili. Sasa utaona ya kuwa maana kaburi lake Imam Abu Hanifa liko hapo hapo mbele ya msikiti. Sasa nikuonesha namna gani ya kuwa maimamu na mashekhe walikuwa wakiheshimiana, hata ikiwa yule imamu wake au yule imamu au shekhe ni mtu ambaye walikuwa wakipingana pengine kiilmu na katika
Madhhabi,
kimadhhab na kadhalika, lakini hawakuwa wakitukuliana kiuadui wala hawakuwa kutukuliana katika kuoneana, maanake huyu maadamu ashakufa atanitambua sasa, nitajaribu kuleta yale mambo ambayo yeye halikuwa hayapendi. Tena mahali ambapo yeye ni makaburi pengine ambapo pamezikwa. Na haya ni mambo ambayo yataka sisi tutukue kwa hikma kubwa sana na kuyatia na sisi katika maisha yetu, kwa sababu Imam Shafi japokuwa ni mtu wa kuinusuru kwa hali ya juu kabisa kunuti katika swala ya asubuhi, lakini hakuileta tu kwa sababu ya kumheshimu Imam Abu Hanifa ambaye ashafariki, ambaye yeye hakuwa hata kumuona, lakini kwa kuwa huyu ni mtu ajulikana heshima yake, ajulikana ilmu yake, Ajulikana na uongozi wake katika mahali kama pale, basi akaona ya kuwa amheshimu, aoneshe heshima yake juu ya bwana yule na asilete. Kwa hivyo watu wasitukulie ni mambo makubwa sana kuleta kunuti na kutoleta kunuti, kwa sababu ikiwa mwenyewe Imam Shafi hakuleta kwa ajili tu ya kumheshimu Imam Abu Hanifa, usende mahali au ukaona mtu pengine hakuleta ukamtukulia wewe vibaya, ukamtukulia kiuadui, ukamtukulia kuwa huyu aleta manake madhehebu ambayo si yetu, basi watu hutukulia mambo kivita na kimambo manake ki shakl salbi, yani negatively, badala ya kutukulia mambo positively. Mataka mambo watu kulia kwa ndio ijabi. Ijabi manake nini? Umpe dhana nzuri yule mwenzako. Na hivi ndivyo mambo ambavyo maimamu wenyewe walikuwa wakifanya, na walikuwa namna gani wakipendana, na walikuwa namna gani wakiheshimiana, na tutataka wawe hivyo wakiheshimiana. Usitukulie kwa sababu huyu ashakufa na wewe unakwenda pale makaburi yake pale, utataka kufanya jambo kilazima, lile jambo ambalo yule mtu halipendi. Kwa nini? Kwa sababu tu ya kuwa ashakufa yule, sasa yuko chini ya ardhi. Na wewe pia kuna siku pia utakuja kufa. Utafurahi wewe kwa watu na wao waje kufanyia mambo kimaonevu baada ya kufa wewe? Basi hivi ndio namna ambavyo watu wataka wawe. Wallahi, kama tulikuwa na tabia kama hizi za maimamu hawa, basi hata hizi tofauti zetu tukiziona kuwa ni tofauti ndogo ndogo, hakuna haja ya watu kuteta, hakuna haja ya watu kulaaniana na kuitana majina na kadhalika. Wallahu a'lam.